Haya ndo matumizi sahihi ya pesa za ibada ambazo unazozipokea kutoka kwa waumini wako. Yaani hiki alichokifanya Mwamposa ni kuonesha kwamba hajijali tu yeye, bali anajali na watu ambao wamekuwa wakiungana naye kila siku kwenye ibada. So tunajua Mwamposa ni mmoja kati ya watumishi wakubwa sana nchini Tanzania ambao wanajaza mpaka kufikia watu 100,000 kwenye ibada moja. Hiyo ni takwimu tu ndogo, lakini kwa makadirio kwamba Mwamposa anafuatiliwa na zaidi ya watu milioni 1 kwa ibada moja. Yaani ukijumlisha watu wanaomfuatilia mitandaoni, lakini pia pale kanisani kwake. Tunajua hiyo rekodi ipo na ipo wazi sana. So unaambiwa pesa ambazo anazozikusanya huyu jamaa aisee ni hatari. Yani ndo kama vile akikupa wewe kwamba ibada yake moja ukusanye yale maokoto, akusanye yale maokoto akutilie kwenye akaunti, basi utakuwa ni bonge la tajiri. So unaambiwa mchizi kaona hapana bwana, watu wangu sitaki niwatese wapate shida, wapate changamoto wakati mimi wao wananipa sadaka. Akaamua kujenga hili kanisa lake jipya ambalo ni hapo hapo Kawe, lakini kaamua kuliboresha zaidi. Tunajua kwamba ana eneo kubwa, eneo ambalo lilikuwa ni viwanda zamani, lakini sasa hivi yeye kaamua kulitumia kwa ajili ya kuweza kuendesha taratibu zake za ibada. So unaambiwa bwana kaamua kuonyesha jinsi gani ambavyo kainvest sasa hivi katika huduma yake, hususan katika kucreate huduma yake vizuri. Mwamposa bwana kashusha hayo unavyoviona hayo madude ya kuchimba, kurekebisha barabara, kurekebisha eneo lake, kuliweka sawa kabisa, watu wasijikwae, watu wasipate changamoto ya kutembea. Lakini akaweka matenti kama unavyoona hayo matenti makubwa, yani ukiyaona hivi ni matenti makubwa kweli kweli, ambayo kwa makadirio tu ya chini wanakuambia kila tenti moja lina uwezo wa kuchukua mpaka watu 10,000 ambao tunajua ni watu wengi sana, na katika baadhi ya sehemu huwezi ukakuta watu wanajenga sehemu kama hiyo. So bwana, wengi wamempongeza na kumuona kama ni mtu ambaye anarudisha fadhila kwa watu ambao wamekuwa wakimpa sadaka. Licha ya Mwamposa kuwa ni mtu mwenye gari, hoteli, tena sio gari, magari ya kifahari, hoteli na maisha mazuri, lakini kaamua kurudi na zile sadaka anazopewa kuwajengea waumini wake sehemu nzuri ya kufanyia ibada. So kuna watu ambao wamempongeza, lakini kuna watu wamemwona kama vile hajafanya kitu, kwa sababu wanasema kwamba kajenga tu kawaida, yani hakuna ujenzi wa maana. So bana, nikaamua nipite na hizo comment nije nikuletee hapa. So bana, itazame kwanza hii video halafu soma comment mwenyewe, yani sitaki nikusomee usije ukasema nimetia chumvi. Basi nakuwekea hizo comment usome mwenyewe, afu drop comment tena hapo chini kwenye hii video. Tutakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.